Kubwa tunahitaji, ndio.
Napenda kumwaibisha shetani kwani toka kipindi kile nimekuja hapa hii, ndio, ile ilikuwa Disemba, nilikuwa sipati siku zangu, ndio,
Mhm. Tangia umekuja Victory Faith. Eh. Ndio. Kabisa. Siku za kula maharage za nini? Kidogo weka clear. Unajua ni testimony, unajua?
period.
Ni period.
Ndio.
Oho. Kwa Kiswahili inaitwaje hiyo?
Hedhi.
Hedhi, ndio. Binti yangu Karembo alikuwa hapati kabisa hedhi. Shetani mbaya jamani, eh? Wakati ni binti, ndio.
Na kipindi hicho kazini tulikuwa tunasubiria vyeo.
Eh.
Ni kuna mzee mmoja pale pale kazini akasema, mwanamke utampaje cheo?
Eh.
Unamsubiria tu katika siku zake, huyo unammaliza mara moja.
Unasikia?
Sasa
Unasikia sasa tulinishawahi kusema kwamba adui huwa anakuweza kwenye nyakati. Unakumbuka? Wanakumbuka ile subject ilisema kupokea nyuma nyakati za kinabii. Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Kupokea nyuma nyakati za nini? Za kinabii. Nikasema kwamba mchawi akikuweza kwenye nyakati zako huwa completely anakupoteza kabisa. Sasa huyu aliambiwa kwamba umsubiri kipindi cha nini? Cha hedhi. Na kwa sababu ana ranki kubwa, ni msomi mzuri, ana deserve kupandishwa cheo. Lakini ukasema tumsubiri wakati wa nini? Wa P yake, alafu tumweze. Endelea Dota, anasemaje?
Lakini ilipofika kipindi hicho nikakuta tu siku zinaendelea, sipati siku zangu. Na mimi nikasema afadhali kama ndio hivyo, manake maneno yale yaliyokuwa yametamkiwa yalinitia hofu.
Kabisa.
Nikasema afadhali sipati siku zangu, sipati siku zangu, na cheo kweli kikaja. Lakini
Cheo kikaja, lakini siku zake hazipati. Yaani unaweza kupata kitu ambacho ulichokuwa unakihitaji, lakini ulinzi wako, unajua period ni eneo lake la uhai. Hii ni proof kwamba mwanamke huyu yuko live, anaishi. Amen. Na ndio mwanamke, lakini anapata rank, lakini eneo jingine la baraka anazuiwa kabisa. Wangapi wananielewa vizuri? Endelea Mariota anasemaje? Ndio
ndio nashukuru kipindi hiki ulivyotangaza mtu wa familia na malango, ndio toka kipindi hicho nikahudhuria na nikawa namuomba Mungu, ndio toka ile tu siku ya kwanza nilivyotoka hapa Jumamosi, nimeinama nafua, nikasikia tumbo likaanza kuniuma, nikasema
maombi sasa ya mti ya familia. Ambayo ni siku tatu. Siku ya kwanza ilikuwa Jumamosi. Sasa tulianza Alhamisi rali ile ambayo tulikuwa tunashughulika na mtu wa familia.
Ijumaa kuamkia Jumamosi,
Wangapi wanakumbuka? Ilikuwa ni under the family tree, sio? Tulikuwa tunashughulika na miti ya familia na testimony siku nyingi sana. Lakini anasema Alhamisi, Jumamosi wakati anafua anasikia tumbo linafanya nini? Ehe, ndio.
Ndio nikakuta nimeanza siku zangu.
Na kuna mtu nimeambiwa ana ushuhuda hapa, nimeambiwa anao. Ukaangalia ukaprove kwa wow.
Ndio baba, ndio,
Kabisa. Ukaruka. Ndio maana juzi kipindi kile akaniambia, baba, na jambo nataka nikwambie, si ndivyo?
ndio baba,
Lakini akaniambia, dadi, na jambo nataka nikwambie, lakini ngoja kwanza litimizwe. Sasa litimizwe nini? Ilikuwa ulisema mpaka umalize sema na ilikuwa ni nini?
ilikuwa mpaka nimalize hizo siku.
Piga kelele kwa Yesu wake. Pigieni kelele Yesu nyinyi. Mbona aliyotenda ni Jesus. Aliyofanya haya ni Yesu Kristo. Na ndio maana lazima tumpigie sauti za nguvu. Wewe pigieni sauti za nguvu nisikie. Akasema ngoja amalize kwanza ile siku. Sasa hivi uko vizuri mwanangu.
Ndio baba.
Hebu rukaruka kidogo nione. Oh, cheupe, wow. Mungu wangu akuhifadhi na kutunze, akutenge na mabaya yote kuanzia sasa, na cheo ulichonacho kiwe baraka kwenye maisha yako na uzao wako na familia yako. Ndoa yako ikawe na amani, watoto wako wa kiume na wa kike ninawabariki, wakaishi na kutawala dunia hii na hatimaye kurithi ufalme wa Mungu Baba aliye hai. In Jesus name. Mpe makofi mazuri.